Gani? Ni 30.
Si. Mimi na swali.
Naam.
Ulituambia kwamba utafaa siku nne uko na unaondoka.
Naam.
Utafaa siku nne uko unaondoka. Sasa kama ukiondoka na mtu ana shida na wewe uko hapa, unakosa kupitia hata mtu fulani sisi fulani hivyo.
Sawa ndugu yangu, inatosha.
Au
Niliongea wazee, naongea bayani. Mimi siko mbakili. Rafiki yangu ananifahamu. Mpiga kwa rafiki yangu picha bwana. Ananifahamu huyo mjamaa. Alianza kurafikiana na mimi kabla hajaniona. Naongea nishaongea naye karibu miezi 6. Anione. Na ananikubali, anasema lazima tumuombe Mungu tutakutana. Basi kupitia yeye na mimi namfahamu nyinyi. Sijui ile namiombea. Sijui Mungu atamlipa. Hakukuwa mtu alikuwa ananifahamu. Lakini nasema hivi, nyinyi ni majirani yetu, sisi wa ndugu. Sote ni watoto wa Adamu. Mimi siofei. Akiniruhusu huyu mjamaa na imamu wangu pale akisema sisi tuna shida, tembelea manyumbani kwetu, nyinyi mnaongea na hao wazee. Eh bwana, tuna mtu fulani anasema ana shida kwake, naingia pale. Sasa hili ni jambo la kwanza. La pili, namialika na nyinyi fasi ambayo inapanga Buterere ya kwanza 12:35. Kwa kuwa kuna mtu mwingine atakuwa iko na shida, aone hospitali, apime vipimo vyote pale mzee. Tunapeleka mkono wetu, kama iko na pepo tunaipata pepo hii. Tunapeleka mkono wetu, kama iko na laana inakwisha, alafu magonjwa anatunza. Kwa kweli niko shekhe, niko mtaalamu, nina vitabu ninavyo, dua tunazo, kutegemea kwanza Allah ndiye ana uwezo wa kufanya vyote, au hapana? Msalie mtu. Kwa hiyo na mimi najipana kwenu nyinyi wote, ama sisi sote, kwa uwezo wa Allah, namba zibakie kwenu, na yule ambaye atakuwa na shida ya kusema nifike kwake, huenda kuna magonjwa, kuna mizimu, kuna mashetani, kuna uchawi, kwa uwezo wa Allah tunamuombea dua, kisha anatunzwa. Mnaona aje? Mnachukia tena? Mnachukia tena wazee? Basi hiyo ni moja. Nilipana namba siku ile na naendelea tena kupana. Basi kamata kwanza namba zetu inshallah. Namba hiyo muhimu mwetu tupo 67. Naongea Kifaransa Kongo tena hapo. Eh?
Wanasikia.
Wanasikia.
Waje samahani. 67 77 37 49. Narudia 67 77 37 49. Ndio namba yangu inafanana hivyo.
Sasa ustazi, kama ukisafiri hizo namba zitabaki zinapita za ule mtu.
Nampa ya kusafiri nayo.
Wako ya Kongo.
Sisi tunatunza watu japo utuone mzee wangu.
Tunasema kwa huyo mtu wa Buterere atabaki hapo. Kwa kumpata huyo wewe ukishasafiri
Ufanye aje ndugu yangu? Utanipata mimi na namba za Kongo, andika namba za Kongo sasa.
Sawa kabisa.
Mzee andika namba za Kongo, nikakuwa Kongo tutakuwa tunasiliana.
Hizo ndio sawa.
Na plus 243. Tunapiga? Nyingine.
Linaingia.
Sawa. Plus 243 99 211
211.
27 27.
Tayari ustazi.
Naam.
Shukrani.
Jina yote utanipa nipe. Mimi naitwa Abdi. Sawa sawa. Basi kwa kuona kama muda ndio huyu, nendeni mkajisaidie kusudi tukutane tena alasiri. Hapa tunatoka hapa, akitaka mtu dawa, tuko hapa hapa uwanjani hapa.
Lakini kuna pia kuna kitu kimoja nilikuwa naona umuhimu, wanasema ule mti mshafedha, ule mti wa mshafedha.
Ndio. Ndio. Mwosha pesa.
Ule
Ni mti wa mizimu. Ni mti wa mizimu sana. Unasikia mzee? Ni mti wa mizimu. Kama tena ule mti kwanza na imani yako labda itakupunguka. Lakini kitiba kuna si Je. Je, sheikh. Kwa hiyo tunamuomba Mwenyezi Mungu
Ustazi nakuacha.
Inshallah.
ili tuombeane dua
Acha nakwambia jamii namba kama yale.
uwezo wake Allah. Tukutane tena lansiri. Lansiri na tajarisha mada ya nguvu za kiume. Lansiri natajarisha mada ya nguvu za kiume katika miti miwili. Atachelewa lansiri, anachelewa hata nipata tena. Wewe mtanipata kwa simu. Mada nitakuja nayo hapa lansiri ni.
Nguvu za kiume katika miti miwili tu, na unazo ila mapito, tutakuonyesha namna ya kupita mwile mapito ili upate tiba yenye kuhusu mwanaume. Ni lazima ajithamini. Mtume anasema kwamba mwanaume yule mwenyewe kusujaa katika nguvu za mwenye kumridhisha mke wake. Wengi walishateseka hapa, wengi wanateseka. Kumbe kwa hiyo namuomba Mwenyezi Mungu niwaachie muda, tukutane tena alasiri. Mzee wangu, inshallah una la kuzungumza.
Nyuma ya 211 kuna nini?
Ah, sawa baba. 27 27.
27 27.
Ndio, nilikuona kabisa. Naandika Abdilaziz. Kunamba zile kama ukaandika tu Abdilaziz, zile namba utakuta vyangu vyote vinatoka pale. Wanakuambia dokta wa kimataifa hivi na hivyo, wanakuambia pale kwa internet utanipata.
Inshallah tutawasiliana kwa
Sawa. Sasa basi naomba dua nitoke hapa.